The school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term, it will be 500 shillings.
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, kuna history imekuwa ikitrend mtandaoni pale ambapo Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameweza kuonekana kana kwamba ana support ile project ya the former elected deputy president Rigathi Gachagua kwa kusema ya kwamba lazima maendeleo katika eneo bunge lake yaonekane. Na mpenzi mtazamaji, tukilinganisha story ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye anasema tunafaa kuwa na ule equality kwa kimombo. Na nikisema equality inamaanisha ya kwamba kuna maeneo ambayo, mpenzi mtazamaji, tukitumia huu mfano mzuri wa Ndindi Nyoro ambao, mpenzi mtazamaji, shule yake anasema watoto watakula, anasema shule yake ina tiles. Maendeleo yamefanyika katika kaunti hiyo ama eneo bunge lake, mpenzi mtazamaji. Lakini swali linakuwa je, ni wapi ambapo Mheshimiwa Ndindi Nyoro anaweza kuwa anazipata pesa? Ama je, hawa wabunge ambao pengine pia wako katika taifa la Kenya, je, huenda pia kuna mambo ambayo hawawezi kutueleza ama siri ni gani, mpenzi mtazamaji? Hebu comment pale. Lakini siku ya leo kwanza, mpenzi mtazamaji, nataka tuzungumzie masuala ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliweza kuyazungumza, japokuwa wengi waliyachukulia kwa mtazamo tofauti, though tunaheshimu opinion ya kila moja, na kukawa anasema ya kwamba kuna watu ambao pengine wanafinya zile pesa ambazo wanapewa na serikali kuhakikisha kwamba wanafanya maendeleo katika maeneo bunge ambayo wamechaguliwa. Kwa mfano Ndindi Nyoro na wabunge wengine wanakosa kufanya maendeleo hayo, na sisi ambao tunaamua ya kwamba hatutakula pesa za wananchi, tutahakikisha kwamba watoto wanakula shuleni, watoto wanakaa madarasa ambayo yamejengwa vizuri, vitabu vinapatikana, vitabu vizuri, walimu wanalipwa kwa wakati, motivation inafanyika. Mpenzi mtazamaji, Rigathi Gachagua anaweza kuwa anasema mambo ambayo ni sahihi, kwa sababu anasema ikiwa sisi hatukuli pesa za wananchi, tunahakikisha kwamba mashule yanajengwa, tunahakikisha kwamba watoto wanakula, fees inapungua. Kwa mfano Ndindi Nyoro amesema kwamba watoto wataweza kulipa high school, wataweza kulipa shilingi 500. Mpenzi mtazamaji, ikiwa kuna mbunge kama huyu ama kiongozi kama huyu ambaye anafanya maendeleo haya katika maeneo yake, alafu mpenzi mtazamaji, kuna kiongozi mwingine ambaye wacha tutumie idea nyingine ya kwamba pengine hafanyi maendeleo na hatuoni maendeleo hayo katika ile area yake, itakuwaje ya kwamba watoto, kwa mfano tutumie watoto ambao wanasomea primary school ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ikiwa mpenzi mtazamaji wako hayo maeneo, ikiwa watapita mtihani kisha wapelekwe maeneo ambayo hayana shule, maeneo ambayo fees tuseme ni 100,000. Je, mpenzi mtazamaji, je, unaona kama kutakuwa na usawa wa maeneo haya? Na je, tutathibitisha sasa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako sawa akisema ya kwamba lazima kuwe na ule usawa wakati placement ya mashule inafanyika, pia placement ya mambo tofauti, kwa sababu si masomo peke yake, japokuwa tumetumia mfano huu kuzungumzia mambo ya masomo, mpenzi mtazamaji. Na kabla haujaenda sana, nikukumbusha naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Make sure una subscribe, una comment, una share, na kwanza utuambie, je, unafikiria Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Ndindi Nyoro anatoa pesa mahali pengine kando na zile pesa ambazo anapewa na serikali, ama wale wabunge pesa ambazo wanapewa zinatosha kufanya maendeleo ambayo huyu Mheshimiwa Ndindi Nyoro anayafanya? Na hao ndio wanatuangusha sisi kama wananchi, na ndiposa Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema lazima kuwe na equality, lazima kuwe na usawa, kwa sababu ikiwa wabunge wengine pengine hiyo pesa ambayo Ndindi Nyoro amepewa hatoi mahali pengine ni sawasawa na ambayo wabunge wengine wanapewa, ni kwa nini hatuoni maendeleo sawasawa katika maeneo bunge mengine ambayo pengine yako kwa kaunti tofauti tofauti, hata ndani ya Central Province? Mpenzi mtazamaji, nafikiria ni kitu ambacho tunafaa kukizungumzia pale. Niandikie pale comment yako uniambie, na pengine ukiniambia pengine Ndindi Nyoro pengine ana pesa zingine, je, Zinatoka wapi? Na kama ni zile zile, kwa nini wabunge wengine hatuwaoni wakifanya hiyo kazi? Je, kuna mahali tunafichiana white ama ni nini? Mpenzi mtazamaji, ni kuwa Ng'ang'a Presenter, na mpenzi mtazamaji, nataka tuzungumze mambo haya kwa mawazo ambayo tunasema ni open minded, tujue ya kwamba pesa zinatolewa, wabunge wengine wanapata pesa kama Ndindi Nyoro, na ni kwa nini hawafanyi maendeleo hayo?
Wacha niseme kwa Kiswahili ya kwamba hapa Kiharu, kwa Kiharu masomo bora ya 2026 ambayo inacover shule zetu zote za day secondary schools, which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term, it will be 500 shillings.
Million shillings of buying revision books for our day secondary schools. Tumeweka 50 million shillings ya kuweka mambo ya infrastructure kama laboratories in our day secondary schools. Tumeweka pia mambo ya motivation, the best improved teacher in every sub-county per subject. Tunawapeleka Mombasa for a week as motivation.